Okay, kuna mdau hapa ameuliza swali kwamba Dr. Rhakesh, mimi najihisi sina akili. Je, kuna vipimo natakiwa kufanya ili kujiridhisha? Yeah, kwa hiyo huyu ni mtu ambaye anataka kuthibitishwa kwamba je, yeye hana akili au ana akili. Je, kihospitali kuna vipimo ambavyo vinatakiwa kufanya ili kujiridhisha? Ajibu, vipo vipimo vinne ambavyo unaweza kufanya ili kuridhishwa kwamba wewe una akili au hauna akili. Ya, kipimo cha kwanza tunaita achievement test. Achievement test ni kipimo ambacho hospitali tunakuwa tunakupa hesabu fulani unakuwa unazifanya. Ukifanikiwa kufanya hizo calculation, hizo hesabu, tunajua kwamba wewe una akili au hauna akili. Yeah, kwa hiyo achievement test ni kipimo cha akili ambacho tunakuwa tunakupa mahesabu tu. Yeah, sometimes tunakupa na hesabu za kuandika pamoja na za kusoma. Yeah. Lakini pia kuna kipimo cha pili ambacho tunakuwa tunakita physiological evaluation. Physiological evaluation ni kipimo ambacho ni cha akili ambacho tunakupa kama wewe mtu ambaye unataka kujifahamu kwamba una akili au hauna akili, jinsi ya kujihudumia wewe mwenyewe. Kwa tunaweza kukupa assignment tukakwambia fanya hivi, fanya hivi, ukifanya ukiweza kujihudumia wewe mwenyewe tunajua kwamba wewe una akili. Ukishindwa kujihudumia pia tunaweza tukasema kwamba wewe hauna akili. Kwa hiyo watu wote ambao unaona wanashindwa kujihudumia wenyewe kwenye kipimo cha wanashindwa kujihudumia wenyewe wao, maana yake pia hawana akili vizuri, kwa sababu kwenye physiological evaluation wameshindwa. Ya, lakini pia kipimo cha tatu inakuwa ni ile IQ. Tunaangalia ile capacity, ile tunasema uwezo wako wa kufikiri. Ya, kwa tunaweza kukupa assignment au kazi, tunakupa masaa, fikiria, tupe jibu. Ya, pia kile ni kipimo cha akili. Lakini okay, na kipimo cha mwisho tunaita Stanford Intelligence Scale. Hii Stanford Intelligence Scale ni kipimo ambacho tunakuwa tunaangalia kumbukumbu za nyuma. Kwa tunaweza kukuuliza matokeo ya nyuma ambayo uliwahi kufanya. Ukiweza kuyakumbuka basi tunakwambia wewe akili zako unazo vizuri, lakini kama kuna tukio umelifanya siku mbili tatu nne, lakini umeshindwa kulikumbuka, tunakwambia wewe kumbukumbu zako haziko vizuri na akili zako inawezekana ni dhaifu. Na hisi swali lake limejibika vizuri.